Uhakika.
Uhakika.
Uhakika. Simba Sports uhakika pointi 3.
Goli ni moja lakini nimepata.
Uhakika yani. Yaani Simba Sports haina makando kando yani. Simba Sports tunaiheshimisha nchi.
Ndio.
Nchi tumeweka kwenye heshima na hakuna mshabiki wa Yanga ambaye amepiga kura leo. Hakuna mshabiki wa Yanga ambaye amepiga kwa matokeo ya jana, hayupo.
Kwa nini?
Mimi nimepiga kura afu nimekuja kuangalia Simba Sports. Nimechukua pointi 3. Kama kuna mshabiki wa Yanga aliyepiga kura leo, basi atakuwa huyo ana roho ngumu sana.
Sasa pointi 3 anasema kwamba ni nyembamba sana kama kwenye tundu la sindano kwa sababu ya goli moja.
Nyembamba vipi sasa? Hayo mawazo yake, kwani mpira tukifika goli 10 tungepata pointi ngapi?
3.
Pesi 3 zile zile.
Lakini
Malengo ni kuchukua pointi 3. Malengo ya Simba ni kuchukua pointi 3. Mechi za nyumbani zote tunahakikisha tunashinda. Sio mechi za nyumbani unapofungwa unaenda kushindia wapi? Utashinda wapi kama ukifungwa mechi za nyumbani? Mpira unatakiwa ukiwa nyumbani jiandae ili upate matokeo. Ukienda ugenini ni kwenda kuzuia upate hata sare, ukipata ushindi ugenini inatokea tu kwenye mpira. Lakini mimi timu yangu, wachezaji wangu wote wanajituma kwa sababu ya Simba.
ni kiwango cha mchezaji gani ambacho kimefurahia sana?
Sina mchezaji kusema namtegemea mmoja, hamna, hakuna. Ndio kinachowatafuna Yanga, kusema namtegemea mchezaji mmoja tu. Hiyo itawatafuna sana. Tumeelewa? Simba Sports wachezaji wote wanapambania timu. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja, wachezaji wote wanaipambania timu. Ndio maana tunaona Mavambo yuko nje, Mohamed Hussein yuko nje, atacheza leo, atacheza Nauma, atacheza kwa Jefa. Simba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mambo kusema labda sisi tuna mchezaji hiyo haipo. Hiyo Simba Sports tumejiandaa kwa sababu ya mashindano na ligi ya ndani. Tuna hakika mashabiki wasikate tamaa, waje kuisupport Simba yetu ili tuweze kusonga mbele zaidi ya hapa. Na imani mazuri yanakuja, wala wasiwe na shaka. Hii Simba itakuja kuwa zaidi ya ile akina Meddie Kagere, akina Luis Jose Miquissone, akina Clatous Chota Chama. Hii Simba itakuwa balaa zaidi ya ile. Kwa hiyo wasiwe na shaka, tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu tu. Mambo mengine tuyaache. Tuwe kitu kimoja, elewa, ili tuweze kusonga mbele. Mambo mengine sio ya nini. Ndugu zetu sasa hivi wanakesha baa, wanakesha kitambaa cheupe. Aziz Ki hatujamwona anakunjaga pensi, mulika huku. Aziz Ki huaga akiingiaga uwanjani anafanyaga hivi. Wewe ushaona jana Aziz Ki amekunja pensi?
Hajafanya.
Hajafanya kwa sababu gani? Shughuli hamna. Shughuli imeishia kule.
Uroto.
Uroto hamna, umeisha.
Nani kamnyonya Uroto?
Wewe mwenyewe unajua. Wakati Mo Dewji tajiri anamtambulisha mwanafamilia wa Simba Sports dada yake Fatima, au anamtambulisha Hamisa Mobeto kwa Aziz Ki mpenzi wake. Asio si ni ujinga? Mpira hutaki hivyo bwana. Mpira unataka usio na maneno maneno. Kapteni wao jana kaongea Blokeni, mwisho wa siku amepigwa chuma mbili, watu wameondoka zao, wamechukua pointi 3. Kwa hiyo mpira hutaki maneno maneno, fanya kazi, cheza mpira ili watu waone. Mambo mengine hayatakiwi kwenye mpira.
Piga kelele waoneshe mashabiki
Kama kawaida ubaya bwela. Hii shughuli ndio inaendelea, ubaya ubwela. Yanga tunawaambia hivi bado mtakufa tarehe 30 mnaenda kufa na Mungo. Juma Mgunda anawasubiria Guardiola mnene, anawasubiria kule.
kwamba watakufa tena.
Wanakufa, wanapigwa mechi 5 mfululizo. Alafu baada ya hapo tutaangalia tuwasamee au tuwaache. Lakini ubaya ubwela utawatafuna mpaka kesho. Yaani hiyo ipo inaendelea tu. Anayekufanyia ubaya mlipize kwa ubaya.
Nasikia ng'ombe zimeisha wachinji.
Vibudu wale, sasa hivi ng'ombe hawafi. Walikuwa wanakula vibudu. Umeelewa?
Ng'ombe hawafi.
Hawafi sasa hivi ng'ombe, barazi hamna. Wale walikuwa wanachukua ng'ombe wale ambao wamekufa tu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sasa hivi sisi tumejiandaa. Wewe una tajiri. Tajiri ana makando kando. Wewe kumwona Mola kuja uwanjani ovyo ovyo? Hawezi kuja uwanjani ovyo ovyo kwa sababu anajitambua, anajua kwamba nimetoa pesa, watu watafanya usajili, kuna viongozi wengine ambao wanakuja uwanjani. Lakini leo hii wanatuletea siasa za mpira. Wewe unataka Yanga ifike nusu finali kwa kumchukua Chama. Wakati sisi tuko naye tumesha robo finali. Leo yeye amezeeka fulani afikisha nusu finali. Hiyo akili matope. Wasilete siasa kwenye mpira. Dube hawezi kuwasaidia kuwafikisha nusu finali wala finali klabu bingwa barani Afrika. Alivyokuwa Azamu, hata nafasi ya pili kwa ufungaji hajawahi kushika Dube. Sasa leo yeye atakuja kukusaidia wewe Yanga. Wanaleta siasa za mpira. Mpira kwenye mpira unahitaji siasa. Mpira unahitajika ucheze uwanjani. Ukileta siasa itawatafuna na bado itawatafuna sana. Wachezaji wote waliowasajili Yanga msimu huu, hakuna mchezaji ambaye atawasaidia kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ni kudanganyana tu, uongo. Huo ni uongo.
Hakuna, unakataa.
Hakuna, mimi nakataa.
Kwa nini?
Mimi nakataa kwa sababu mpira tutacheza hata mitaani tunaona. Kuna umri fulani ukiuona mwenyewe akili inataka mwili hautaki. Mimi mwenyewe nacheza mpira wa mitaani naona akili inataka mwili hautaki kutokana na umri wangu. Umeelewa? Kwa hiyo wasilete siasa. Wasajili wachezaji ambao wanaweza kuisaidia Yanga yao, sisi tunawapa. Sio na Simba sasa hivi. Simba Deborah sikakaa nje leo. Ameanza kwa Jefa. Haya nani yule Ateba si alikuwa yuko nje. Nauma hajacheza kabisa. Lakini mechi mbili za ligi zilizopita Mohamed Hussein hajacheza, leo kacheza. Hiyo ndo Simba. Umeelewa? Haimtegemee mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo swala ndio hilo, wajitathmini. Sisi hatuna mashaka. Viongozi wa Simba msimu uliopita walijichanganya kidogo tu. Lakini na imani sasa hivi wamekaa kitu hiki kimoja, ndio maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo hatuna mashaka na hii timu. Sisi nchi tumeheshimisha. Tunawaambia hivi tayari.
Mmeipa furaha nchi.
Sasa wewe Ibenge anaondoka na goli 2 afu na sisi tufungwe itakuwaje?
Tanzania
Kwani pale mbele bado Simba mnahitaji striker ambaye yuko vizuri zaidi.
mpira uko hivi, yani mpira katika sehemu ambayo ni ngumu kwenye sehemu ya ufungaji. Kwa sababu unapoenda wewe kuscore wenzako ndio wanatengeneza ukuta. Ndio sehemu ya kwanza kutengeneza ukuta. Sasa pale inahitajika maarifa makubwa sana kwenye ufungaji. Kwa hiyo simlaumu kwamba mchezaji fulani hajafunga, hamna, mpira uko hivyo.
Kiwango cha Kamara kimekuwa kizuri sana kwenye mchezo wa leo. Unadhani siri iko wapi?
Sio leo tu. Hata siku zilizopita Kamara kaonyesha uwezo mkubwa. Umeelewa? Sio hapa, hata kwenye timu yake ya taifa. Kufungwa na Taifa Stars ile goli moja ni mpira ulivyo, lakini na imani Kamara ni bora.
Jamaa yako yuko wapi?
Umeelewa?
Aliyekuwa yuko wapi?
Kamara ni bora. Umeelewa? Kamara ni bora kwa mashabiki wa Simba nawaomba tena tujitokeze uwanjani tuje kuisupport timu yetu, ambao kama kuna mechi za nyumbani tuje kuisupport timu yetu. Umeelewa?
Una kipi cha kuambia wananchi kwa kupoteza siku ya jana?
Wananchi mimi nawapa pole sana, lakini wajue kwamba ubaya ubwela, kama walilamba asali wakalamba na borokoni ya Azam, safari hii bado utaenda kuwatembelea kule kusini, kule kuna korosho na vitu vingine. Kule kuna ule upupu wa kuwasha kama wanaujua upo kule kusini. Watamwagiwa upupu. Wakijiwasha wanapigwa goma la pili. Watapigwa chuma, Guardiola anawasubiria kule. Wakitoka wanafeli wapi?
Wanafeli wapi wananchi?
Starehe kuliko kazi. Mpira utaji starehe nyingi. Wanashinda kitambaa cheupe. Wamemfukuza Gamondi sio kwa sababu ya kufungwa. Kufungwa hata Real Madrid imefungwa, hata Man City ile mechi ya 4 mfululizo, kafungwa mechi 4 mfululizo. Guardiola kwa maisha yake yote hajawahi kufungwa mechi 4 mfululizo, kafungwa msimu huu. Unaelewa? Kufungwa inafungwa timu yoyote. Kwa wajitathmini kwamba wale wachezaji wao yani wamejiamini sana kupitiliza yani. Kitu ambacho kwenye mpira hakitajiki. Unajiamini kupitiliza. Ukumbuke kwamba wachezaji ndani wanacheza 11 na wale wengine wako 11. Sasa kama nyinyi mnajiamini kwa kupitiliza, mnafeli kwenye mpira huko hivyo. Unaelewa? Mpira unahitajika uheshimu hata sio na sisi mechi leo tumeiona. Tumewaheshimu wapinzani. Tumecheza mpira mwenyewe umeona wamepata penalti. Sema kwa sababu tuna kipa la dunia. Spider-Man, Pin Pin Kamara katoa penalti yake, ana wasiwasi.
Kuna kipindi walikuwa wanamuita buibui.
Hao utakuwa upande wa pili hao. Au upande wa pili. Lakini na hiyo kwa mshabiki wa Simba Sports, kuna shida. Kwa hiyo Simba Sports bwana, watu mimi naomba tena kwa ujumla kwamba tujitokeze kuisupport timu yetu. Ndio swala langu la mwisho.